Ebana, Mheshimiwa Julius Maada Bio ndiye rais wa nchi ya Ethiopia. Sasa Mheshimiwa Julius Maada Bio alizaliwa ilikuwa ni Mei 12 mwaka 1964, lakini aliweza kuingia ofisini kama rais wa Sierra Leone tarehe 4 Aprili mwaka 2018, huku makamu wake wa rais akiwa ni Mheshimiwa Mohamed Juldeh Jalloh. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba waziri mkuu akiwa ni David J Francis. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around nchi ya Sierra Leone inao ugeni mkubwa kutokea Tanzania, kwa maana ya mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, namzungumzia Rajab Abdul Kahal, kijana ambaye ni CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ugeni huo ni lini na anaenda kufanya nini katika hiyo nchi ambayo mji mkuu wake unafahamika kama Freetown, ambao ndio mji mkuu wa Sierra Leone? Mpaka muda huu ambao nazungumza, kutokana na sensa ya mwaka 2015, population ya mji huu wa Freetown ni 1,056,000. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mji wa Freetown unapakana na Wellington pamoja na Allentown ukiwa na kilomita za mraba 81.48 na mwinuko wake ukiwa ni mita 26 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia hali ya hewa ni centigrade 26 kwa maana ya joto lid, na upepo unavuma kilomita 3 kwa saa na unyevunyevu ukiwa na asilimia 90 katika mji wa Freetown muda huu ambao niko nyuma ya kipaza sauti. Lakini nchi nzima ya Sierra Leone ina takriban wakazi milioni 7,900,000 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020. Sasa HARMONIZE ugeni huu anaenda kufanya nini ndani ya nchi ya Sierra Leone na itakuwa ni lini? Kaa karibu na mimi, nataka nikusogeze na kile kitu ambavyo kina happen from A to Z. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, alafu utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tashajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kama ambavyo waga tunafanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea yale infotainment yetu makala ambayo unastahili kuyapata. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba shout nyingi ziende kwa wanetu kutokea 254 Kenya, amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, pia amekuwa ni wana ambao amekuwa mkishow love na wenzenu kwenye comment section. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE tayari Sierra Leone wanayo taarifa kwamba ataweza kuwapalaa wakazi wa Sierra Leone, na hii itakuwa ni kwenye tamasha la Eco Festival ambalo litafanyika kule nchini Sierra Leone. Na hii HARMONIZE ndiye msanii pekee ambaye ameteuliwa kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuiwakilisha Bongo Flava katika eneo la Sierra Leone. Na hii itakuwa ni tarehe 27 ya Novemba, na hii inafahamika kama Eco Fest Sierra Leone Rejuvenation, itakuwa ni 2021 na itafanyika ndani ya siku mbili. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa HARMONIZE kwenda kufanya collab na wasanii kutokea Sierra Leone ili aweze kuifuse Bongo Flava pamoja na miziki ya nchi nyingine. Na taarifa tulionayo speaking on HARMONIZE ni kwamba HARMONIZE this time around yuko nchini Ethiopia kutokana kwamba ameshatoka ndani ya mipaka ya USA, amedondoka Ethiopia kwa ajili ya maandalizi ya ngoma yake pamoja na msanii kutokea Nigeria. I mean Ethiopia si mwingine ni mtu mzima Yared Negu, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa nchini Ethiopia. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa HARMONIZE kuweza kuandaa mkito mwingine, na hii itakuwa ni moja kati ya zile harakati ambazo anaendelea nazo za kuweza kuifuse Bongo Flava pamoja na miziki mingine, kwa maana akisha fuse na mziki wa Ethiopia ni rahisi sana kuweza kupata connection tofauti tofauti na wanamuziki kutokea na Ethiopia, lakini pia ni rahisi sana kupata connection na wanamuziki tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenda kutuwakilisha vizuri katika tamasha la Eco Fest. Tuna expect kwamba ataweza kufanya makubwa kutokana kwamba katika tamasha hilo wapo wasanii wengine kutokea nchi tofauti tofauti. Nazungumzia nchi kama Nigeria, pia watakuwepo wasanii ambao watakuwa wanawakilisha, lakini pia tukumbuke kwamba si tu Nigeria, wapo wasanii kutokea nchi tofauti tofauti ambao watabahatika kwenda kuziwakilisha nchi zao. Kwa mfano Awilo Longomba ndiye msanii ambaye ataweza kuiwakilisha DRC Congo, lakini Master KG ataweza kuwakilisha South Africa, Rema Nigeria, Eddy Kenzo Uganda, Kenny Black Nigeria, Eric Geso Liberia, Stanford Barde Guinea, Asta Senegal, Kevin Boy Ghana, Broda Shaggi Nigeria, Gucci Nigeria, Harmonize Tanzania na wengine pia wanaendelea kutajwa. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao wanapata nafasi nzuri ya kuweza kufanya vitu vizuri kimuziki na maisha mengine yakaweza kuendelea. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir the way from Mtwara Tanzania, mmoja kati ya vijana ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya Bongo Tanzania, mmoja kati ya vijana ambao wameweza kujitoa ili kuweza kufanya kazi, mmoja kati ya vijana ambao wamejitoa ili kuweza kuifikisha Bongo Flava ile sehemu ambayo Bongo Flava inastahili kuweza kufika. Na as I told you before kwamba Garanomo was Barawara can say, nategemea kwamba una maoni yako utaweza kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Ebana, ratiba ya mtu mzima Jeshi this time around iko very tight. Iko very tight kivipi? Tunafahamu siku ya jana aliweza kuthibitisha kwamba anakuja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na siku ya tarehe 23 atakuwa na jambo lake ambalo ameitiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Mama Samia Suluhu Hassan. Amemuita kwa ajili ya jambo lake ambalo atalifanya, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 23 Novemba 2021. Sasa si tu hiyo siku ambayo atafanya hayo maajabu, na hii itakuwa ni Arusha, ni kwamba Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao ataweza kuiwakilisha Bongo Tanzania katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest Interswitch ambayo itafanyika kule nchini Dubai, na itakuwa ni siku ya tarehe 26 Novemba 2021. Kwa hiyo unaona the way ambavyo ratiba yake imekaa tight, na tunafahamu kwamba Disemba hii Harmonize ataispend akiwa nchini Kenya kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo imeandaliwa na mtu mzima William Tuva pamoja na Maina wa Kageni all the way from Kenya. Wamemwandalia Harmonize tour ambayo ataweza kumsaidia kuweza kuzunguka katika senate tofauti tofauti, lakini itaanza siku ya tarehe 4 ambayo atafanyia Kakamega, na tunatoa wito kwa watu kutokea nchini Kenya kwamba hii ni nafasi nzuri kwa mtu mzima Harmonize, pia ni nafasi nzuri kwao kuweza kujitokeza na kuweza kufanya maajabu kwa msanii wao pendwa, na si mwingine mtu mzima Raji au Rajabu Abdulkadir the way from Mtwara Tanzania, kijana ambaye amekuka kutoka katika lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King CZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale toka mwaka 2019, na akaanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, ambayo tayari imeshaanza kuwasaini vijana tofauti tofauti ambao wana vipaji ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, wara kansea gara no more words, but I wish you the best na sign out. Boom shakalaka.